Oh yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Habari ambazo zimetufikia hivi sasa ni kwamba klabu ya soka Young Africans imeachana na kocha wake Miguel Gamondi pamoja na kocha msaidizi mara baada ya kutokuwa na matokeo mazuri uwanjani. Ukumbuke pia Young Africans walipoteza dhidi ya Azam FC, wakapoteza dhidi ya Tabora United, lakini sasa tunaenda kupiga story na mashabiki wa Young Africans na wadau mbalimbali wa mchezo kuweza kuangalia ni kwa namna gani wameipokea hii habari ama taarifa hii, lakini vipi mustakabali wa Young Africans kuhusiana na swala hilo la kumpata kocha mpya uko kwa namna gani? Nani ambaye anapewa nafasi kubwa zaidi ya kuinoa Young Africans mara baada ya kocha Miguel Gamondi? Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Bold Ball Dancer, nikiunguruma kutoka hapa makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori, Dar es Salaam. Moja kwa moja tukapige story na mashabiki wa Yanga na wadau wa mpira.
Makocha wako wengi. Sasa hata kabla hatujakuwa na Gamondi tulikuwa na Nabi. Na Nabi alivyoondoka tukampata Gamondi. Kwa hiyo nina uhakika kabisa anaweza akapatikana kocha mwingine bora tu.
Wanasema sababu kubwa hasa ni mmepoteza kwenye mchezo dhidi ya Azam kwenye dabi, mkapoteza dhidi ya Tabora. Unafikiri hii michezo yote miwili ilifaa tu kocha kuachana naye kwa sababu tu amepoteza michezo miwili ama kuna sababu zingine nyuma ya pazia?
Kwa mimi sielewi kama kuna sababu nyingine nyuma ya panzia. Na kama walivyosema viongozi wetu wa club na wataalamu kwamba hafiti kwa hizo mechi mbili alizopoteza. Sisi hatuna la kusema kwamba wabaki. Hatuwezi kusema hivyo. Kwa hiyo kama umeamua kumtoa basi tuna uhakika watatuletea kocha mwingine mzuri zaidi ya yeye.
Okay, lakini mna michuano ya ligi ya mabingwa ambayo sio muda mrefu mnaenda kucheza, lakini bado ligi inaendelea licha ya kwamba kwa sasa imesimama kidogo. Unafikiri kutokea taharuki ya namna hiyo kuachana na kocha inawezekana ikawa sababu ya kuwatingisha kidogo kutafuta ubingwa ama zile mbio za kutafuta ubingwa zikasheki kidogo?
Inawezekana, lakini sasa utafanyaje? Wewe unafikiri utafanya vipi? Lakini kwa vile wachezaji nao wazuri na bado watakuwa hapo kwenye physical kama kawaida, nina uhakika tunaweza tukafanya tu vizuri.
Unaweza kufanya vizuri. Mko nafasi ya pili mbele ya Simba ambayo yuko amewatangulia alama moja. Hii inakuogofya ama unachukulia ni swala la kawaida tu, mnaweza kurudi tena kileleni?
Hiyo sio reason my friend. Kwa hiyo pointi moja wala ingekuwa pointi 20 michezo bado ligi bado michezo pengine miwili kuisha sawa, lakini bado tuna mechi nyingi na point leo tupita ni moja, japo michezo tuko sawa. Mimi hiyo si hofi sana. Ninaona haina shida, haina tatizo.
Bwana, neno moja kwa viongozi wa Young Africans.
Maamuzi waliofanya ni mazuri, tena mazuri sana. Na kama wamefanya maamuzi mazuri basi tunatarajia watatupa kocha mzuri.
Africans wamemtambulisha kwa sasa Sid ama Said Ramovic, kocha kutoka TS Galaxy huyu akiwa ameiacha TS Galaxy katika nafasi ya sita msimamo wa ligi kuu ya South Africa, lakini hajawa na maendeleo mazuri katika kikosi hicho. Wameamua kumpumua. Yanga wameliona dodo hilo na wameliokota. Yanga wamelamba dume kwa Said, ama tuseme tumpe muda tumuone uwanjani?
Yanga kusema kweli, mimi binafsi kama nilivyosema hapo awali kwamba Sead Ramovic sio kocha mkubwa wa Afrika. Wala sio majina, sio moja kati ya majina ambayo ukisikia unaweza ukashtuka kwa namna moja ama nyingine kwamba bwana hapana. Uwezo kwa mreti kwa makocha wakubwa kama kina Abdelhak Benchikha, wakina Florent Ibenge, umeelewa, wakina Pitso Mosimane, wakina Ronald Mokwena, bado sana. Ni kocha mdogo kwa mafanikio na mafanikio yote ambayo unasema kwamba yes, tangible achievement. Ni kocha wa kawaida. Kama nilivyosema kwamba inawezekana wakamtambulisha kama huyu Ramovic ni kocha mdogo Afrika, hana jina kubwa, hana mafanikio makubwa sana. Lakini mafanikio Ibra yanatengenezwa. Kocha anaweza kaja mdogo sana lakini mafanikio yakatengenezwa na kumvumilia. Kwa mfano, Bayern Munich wameweza kuachana na kocha mkuu ambaye alikuwa anaitwa Thomas Tuchel. Sawa, kocha mkubwa mwenye profile kubwa duniani ambaye alitwaa UEFA Champions League akiwa na Chelsea kwa mafanikio makubwa sana, akiifikisha PSG mwaka 2020 finali ya UEFA Champions League wakafungwa na Bayern Munich, sio? Lakini baada ya kuachana na Bayern Munich wameweza kumtambulisha kocha wa sasa ambaye ni Vincent Kompany ambaye ametoka kuishusha daraja Burnley Football Club pale nchini England. Ni kocha mdogo ambaye ndio kwanza na msimu mmoja wa pili basi wameweza kumwamini na kumpa club na sasa anafanya vizuri nchini Ujerumani. Kwa hiyo mafanikio yanatafutwa. Msingi ni kwamba kocha apewe ushirikiano kama anaendana na falsafa, apewe ushirikiano na viongozi, wachezaji pia aletewe wazuri ambao wanawataka, mahitaji yake tu. Kimpa mahitaji, mimi naamini Anaweza kufikisha sehemu nzuri sana ya Young Africans ambao pengine makocha wengine hawakuwahi kuifikia. Kwa hiyo mimi naamini anaweza kufanya vizuri, na ligi yetu kama unavyojua ni ya Simba na Yanga. Timu zingine pengine zinachachawiza, lakini asilimia kubwa ni ya Simba na Yanga.
Tuangalie wakati ambao amekuja Said. Amekuja kujiunga na Young Africans kwenye wakati ambao tuko kwenye break ya FIFA, international break sasa hivi. Lakini ligi zimesimama kama tunavyojua hilo. Ni wakati ambao unaweza tukasema ni mzuri kwa kocha kuingia kwenye kikosi kipya, kuanza kuangalia timu yake kwa ajili ya kujiandaa na michezo, kwa sababu tukumbuke tarehe 26 Yanga anashuka dimbani dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo amekuja right time tuseme.
Sio wakati sahihi wa kuja kocha mpya. Kumbuka hakuna gap la kutengeneza timu. Kocha mpya anapokuwa anaingia kwenye kikosi, hususan kipindi kama hichi ambacho ameingia Sead Ramovic, anahitaji kwanza kuijua club, ajue mazingira ya ligi yetu, mazingira ya club, ajue falsafa ya club, ajue wachezaji mmoja baada ya mwingine, ajue tabia za wachezaji. Chama ana tabia gani, Aziz Ki ana tabia gani, Pacome ana tabia gani, kwa maana Dickson Job ana tabia gani. Baada ya hapo aanze kuinject mbinu zake, watu wazifahamu. Inategemea, anaweza kana mbinu ambazo wachezaji wakazidaka wakaziadapt kwa haraka zaidi, kwa wepesi, inategemea.
Kwa wepesi zaidi.
Au anaweza kana mbinu ambazo ikawa changamoto kwa wachezaji kuweza kuadapt. Hujawahi kusikia kwamba kocha na wachezaji wanalalamika kwamba kocha huyu mbinu zake ngumu sana kuzielewa. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo kama ikiclick mapema, maana yake itampa room nzuri ya kuweza kufanikisha kile ambacho klabu inataka. Sasa kocha anakuja mpya. Wakati huo huo na wakati mchache, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 15. Na siku kama 10 tu na mchezo mkubwa ambao ni UEFA Champions League. Baada hapo ligi zitaanza. Sio zitarejea, maana zimesimama kupisha international break. Zitarejea. Kwa hiyo yupo kwenye wakati mgumu wa kutengeneza timu, yani ikae vizuri. At the same time anahitaji matokeo. Ana kazi kubwa ya kufanya. Nature ya klabu kama Yanga, timu ambayo kwa sasa hivi iko kwenye pressure kuweza kupata matokeo. Michezo miwili mtawalia umepoteza. What if akipoteza mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman? Maana yake itazidi kutengeneza pressure zaidi kwa wananchi, kwa maana kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans na viongozi, lakini pia pressure kwa mwalimu kwamba atakuwa ameanza vibaya. Kumbuka anaenda na Al Hilal Omdurman ambayo iko chini ya Florent Ibenge, kocha mkubwa na bora barani Afrika.
Bana, sawa sawa, huyo ni James Shabaya Sheka ambaye tulikuwa tunazungumza naye, tunapiga story kuhusiana na kocha mpya wa Young Africans Sead Ramovic kutoka TS Galaxy nchini South Africa, ndio ambao Young Africans wamemtambulisha kwa sasa. Ni kocha ambayo hajafanya makubwa sana barani Afrika na wala nchini South Africa, lakini Sheka amesema hapo tumpe muda. Ameshawahi kushuhudia pia makocha wadogo wakipelekwa kwenye timu kubwa na wakaweza kufanya makubwa zaidi, licha ya kwamba hawakuwa na rekodi nzuri sana. Mimi naitwa Ibrahim Rajab Ibra JR, niite Bold Bold Dancer. Hii ni Global TV. Nilikuwa na James Shabaya Sheka bana. Bana, unyama.
Unyama eh?
Jambo limeenda vizuri. Nyuma ya kamera yuko Simoni, si ndio bana? Basi kajipinda mgongo.